والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Leo biidhnillah darasa yetu itakuwa katika Surat Al-Maida. Suratul Maida ni miongoni mwa sura zilizoshuka Madina, ina aya 120 na inalenga masala mbalimbali ya kisheria na mengineyo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina amanu awfu bil uqud, enyi mlioamini, enyi Waislamu. Na hapa akaleta lafdhu tashrif, ya ladhina amanu ni lafdhi ya kuwatukuza, kuwasifia kwa imani. Ndio maana Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema, idha sami'ta Allah yaqulu ya ayyuhalladhina amanu fa'asghi sam'ak fa innahu khairun yu'mar au sharrun yunha. Ukimsikia Mwenyezi Mungu katika Qur'an anasema enyi mlioamini, ya ayyuhalladhina amanu, basi tega sikio lako, kwani ima itakuwa ni kheri inayoamrishwa au ni shari inayokatazwa. Ikija ya ayyuhalladhina amanu, mbele itakuja kheri inayoamrishwa au itakuja shari inayokatazwa. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, enyi Waislamu, awfu bil uqud, timizeni ahadi. Awfu bil uqud, timizeni ahadi. Al uqud ni ahadi. Al uqud ni jamu ya aqd. Aqd ni kila ahadi inayotolewa katika jambo, kama ni ahadi aqdu katika nikah au aqdul bay', kwamba katika ndoa kuna makubaliano. Si unaozeshwa, unasema na kuozesha chini ya sheria aliyoamrisha Mwenyezi Mungu, na kukaa naye kwa wema, kuacha kwa wema. Ina maana ni ahadi, itimize hiyo ahadi. Kama ni katika biashara mnauziana, kuna makubaliano, mtimize ile ahadi. Katika kila jambo, ahadi yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kumtii na kuacha kumwasi, na ahadi yako wewe na mwanadamu mwenzako. Zote hizi ahadi ni wajibu wenu kama Waislamu mzitekeleze kama mlivyokubaliana. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, aufu bil uqud, tekelezeni au timizeni ahadi mlizoziweka. Uhillat lakum bahimatul an'am, mmehalalishiwa wanyama wenye miguu minne. Kwa maana bahima inaitwa bahima sababu nyama si fasaha wa lugha, yani lugha yake haieleweki, akaitwa bahima. Al-an'am ni wanyama wale ambao Allah ametupa kwa matumizi yetu. Lugha zetu za mashekhe za Kimvita wanasema wanyama hoa. Kuna wanyama hoa na wanyama mbuayo. Wanyama hoa ni hawa ambao wanajulikana, al-iblu wal-baqaru wal-ghanam, ngamia na ng'ombe na mbuzi na kondoo. Hawa wanaitwa al-an'am, ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaleta specially kwa wanadamu. Kadri watakavyotumia haweshi. Maana kama ni kuisha siku ya udhiya wangekwisha dunia nzima anachinja, lakini wanyama wako pale pale. Ndio Allah akawaleta specially kwa matumizi ya wanadamu. Wal an'ama khalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi'u wa minha ta'kulun, na wanyama amewaumba kwa ajili yenu, ndani yake mnapata kileta joto, mnatengeneza ngozi yake mnatengeneza majaketi, mkapata viatu, mkapata vitu vingine.
Manyoya yake, na wengine mnawala. Walakum fiha jamalun hina turihuna wa hina tasrahun, na mnaona raha wakati mnapowatoa kuwapeleka machungani na kurudisha asubuhi au jioni. Yote haya ni katika faida ambazo Allah amewaleta wanyama. Kwa hiyo hawa wanyama Mwenyezi Mungu anasema uhillat lakum, mmehalalishiwa mle. Illa ma yutla alaikum, ila mnaosomewa kuwa ni haramu. Ina maana kuna wanyama hawa hawa ambao ni halali, kuna hali fulani wakiwa nayo wanakuwa ni haramu, ndio ambayo ataisoma huku mbele. Yani aya huo tunayosomewa Allah ataileta huko mbele wanyama walioharamishwa. Illa ma yutla alaikum, isipokuwa wale mtakaosomewa au ila wale mnaosomewa, kwa sababu fi'il mudhari ni ya sasa na baadaye, present continuous tense sasa, ndio. Kwa hiyo sasa hivi na baadaye, kwa hawa mnaosomewa au mtakaosomewa, hao watakuwa ni haramu, pamoja na kuwa chanzo chake asili yake ni halali, kwa sababu imetokea illa inayomfanya awe haramu. Ghaira muhilli sayd wa antum hurum, basi na kuhalalisha kuwinda na hali ya kuwa nyinyi mmo katika ihram ya hija, yani mmo katika hija. Katika hija kuna vitu kwako wewe ni halali, lakini kwa sababu uko ndani ya hija ni marufuku kuvifanya, ikiwemo kuwinda. Kwako wewe inakuwa kwa wakati ule ni haramu kuingia katika mwinda. Hata kama una mnyama akusogelea hapa, muache. Hata kama wapenda kuwinda usimguse. Ukimgusa unalipa kisasi kwa kumrudisha kama yule katika annaam, katika hawa wanyama wa kawaida. Kama mfano wake ni mbuzi, ulete mbuzi; mfano wake ni ng'ombe, ulete ng'ombe; mfano wake ni ngamia, ulete ngamia. Umlipe wakati umefanya kosa hilo. Ghaira muhilli saidi wa antum hurum, pasi na kuharamisha kuhalalisha kuwinda na hali ya kuwa nyinyi mmo katika ihram, yani mmo katika hija. Kwa hiyo msihalalishe. Inna Allaha yahkumu ma yurid, hakika Mwenyezi Mungu anahukumu apendavyo atakalo. Inna Allaha yahkumu ma yurid, hakika Mwenyezi Mungu anahukumu atakalo, yani yeye vile anavyotaka kufanya basi kwake yeye anafanya, kwa sababu haulizwi analolifanya, kama alivyosema la yusalu amma yafalu wa hum yusalun. Yeye Mwenyezi Mungu haulizwi analolifanya, lakini wao wanadamu wataulizwa siku ya Kiyama juu ya yote walioyafanya, ila yeye hakuna wamuuliza, yeye ndio uko juu ya sheria. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, enyi Waislamu, la tuhillu sha'air Allah, msihalalishe au msivunje heshima ya alama za Mwenyezi Mungu. Ya ayyuhalladhina amanu la tuhillu, msivunje. Maana kitu ambacho kimeharamishwa wewe ukakihalalisha, maana yake umevunja sheria, umekihalalisha kile. Sasa anasema usihalalishe au msivunje heshima ya alama alizoziweka Mwenyezi Mungu. Alama sha'airullah ni zile sharai'ahu, sheria zake, min ma abahahu wa mimma harrama, katika yale aliyohalalisha na yoharamisha. Kwa hiyo hizi sheria alizoziweka msizivunje, zifuateni kama inavyotakiwa. Anasema sha'air Allahi maharimu, ay la tuhillu maharim Allahi alladhi harramaha ta'ala, msihalalishe au msivunje yale mambo aliyoharamisha Mwenyezi Mungu mtukufu, mkafanya yale aliyokataza, mkaacha yale haramu. Kwa hiyo sha'air Allah msiziache, msizivunje, msiziache wala msizihalalishe. Wala shahra alharam, wala mwezi mitukufu, wala shahra alharam, Wala miezi mitukufu, yani kuvunja heshima ya miezi mitukufu ambayo Mwenyezi Mungu ndani yake ameharamisha vita humo, kama vile alivyosema Subhanahu wa Ta'ala, yasalunaka 'ani shahri alharami qitalin fihi qul qitalun fihi kabir, wanakuuliza miezi mitukufu vita ndani yake, je, inakuwaje? Waambie ni jambo baya, si jambo zuri. Kwa hiyo wala shahra alharam, wala miezi mitukufu msivunje heshima yake mkaifanya ambayo kama si kama miezi ya kawaida, kama vile alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahra yawma khalaqa Allahu samawati wal ard minha arba'atun hurum. Ndani yake huyo mwaka, yani mwaka ni miezi 12, mwaka mmoja ni miezi 12. Ndani ya miezi 12 hiyo imo miezi minne mitukufu ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amebainisha katika hadithi, akasema kwamba ni Dhulqa'da, Dhulhijja, na Muharram na Rajab Mudhar allati baina Jumada wa Sha'ban. Hii ni miezi mitukufu, kwa hiyo msidhulumu ndani yake nafsi zenu. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu ndani yake nafsi zenu kwa kufanya maasi au kwa kuvunja heshima ya miezi mitukufu hiyo. Ndio akasema wala shahra alharam wala alqala'i wala alhadiya, wala alhadiya, wala msivunje heshima ya wanyama wanaopelekwa Maka kuchinjwa. Haji ni wale wanyama wanachukuliwa kwa ajili ya kwenda kuchinja katika manasik al-hajj, wale wanaitwa haji. Sasa wale pia msivunjwe heshima yake, mkawavamia watu mkaenda mkawanyang'anya wanyama wale, hilo litakuwa ni jambo halifai. Walal qalaida, qalaida ni vile vishada wanavyofungwa. Alikuwa kuna alama wale wanyama walikuwa kule, kuna alama inatiwa kuonyesha kwamba hawa ni wanyama wanaopelekwa kule. Ni alama ambayo tangu jahilia ipo na katika Uislamu ikawa ipo. Kwa hiyo msivunje heshima yake, muibakishe vile vile na muheshimu. Walal qalaida, wala vishada, yani vile wanavyofungwa wanyama kuonyesha kwamba hawa ni kwa ajili ya kuchinjwa kule Maka. Wala amina albaita alharam, wale msivunje heshima ya wale wanaoikusudia nyumba ya Mwenyezi Mungu, nyumba tukufu. Wala amina albaita alharam, wala msivunje heshima ya wale wanaoikusudia nyumba tukufu, yanayokusudia kwenda Alkaaba, ima kwa ziara, kwa umra au kwa haji. Yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, wanatafuta radhi za mwenye zitokazo kwa Mola wao na radhi zake. Yabtaghuna fadlan min rabbihim, wanatafuta fadhila zitokazo kwa Mola wao, wa ridwana, na radhi zake. Anasema Ibn Kathir, wala tastahillu qital alqasidina ila baiti llahi alharam alladhi man dakhalahu kana amina, wala msihalalishe, yani msivunje sheria hiyo kwa kuwaua watu wanaoikusudia nyumba ya Mwenyezi Mungu tukufu, ambayo Mwenyezi Mungu ameifanya kuwa ni nyumba ya amani, na mwenye kuingia humo anakuwa ni mwenye amani. Na vile vile wakadhaa man qasadahu taliban fadlillah, wala vile yule ambaye anakusudia kutafuta fadhila Mwenyezi Mungu, kufanya biashara, kwenda kufanya ziara, kwenda kufanya matembezi, asifanyiwe ubaya wote katika eneo hilo, kama sawa Allah akisema waman dakhalahu kana amina, na yoyote anayeingia anakuwa ni mwenye amani. Wa idha halaltum fastadu, Mkitoka katika hija basi windeni. Hapa ukomo wa ile sheria ya uharamu wa kuwinda wakati upo katika hija ni kumalizika hija. Hija ikamalizika, kama unahitaji sasa wewe kuwinda, nenda kawinde. Twende zako porini ukatafute kurungu, ukatafute paa, ukatafute nini, ruhusa kama umeshatoka katika hija. Lakini kama uko ndani ya hija, basi kwako ni haramu. Ukimaliza hija, basi kwako wewe ni halali. Sio kama ni amri ukimaliza hija basi lazima ukawinde. Inarudisha uhalali wa kule mwanzo. Wa idha halaltum, mtakapotoka katika hija mkataka kuwinda, fasadu, basi windeni. Ai idha faraghtum min ihramikum, mtakapomaliza ihramu yenu ya hija, wa ahlaltum minhu, na mkatoka humo, fakad abahna lakum mimma kana muharraman alaykum fi hali al-ihrami min as-sayd, na mkatoka basi tumekuhalalishieni yale yaliyokuwa ni haramu juu yenu katika hali ya ihram, ikiwemo kuwinda. Wa hadha amrun ba'da al-hadar wa alladhi yathbut, kama hivyo. Kwa hiyo ni jambo ambalo litakuwa ni halali, ni jambo ni mubah. Ukimaliza kuhiji, kama unataka kuwinda utaenda kuwinda kama ni mwenyeji, na kama ni mgeni Maka wanyama jua ile pori la wanyama liko wapi. Kama ni mgeni hutojua, lakini wenyewe wenyeji wanajua hilo, kwa hiyo kwao itakuwa ni halali. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin, wala yajrimannakum, wala kusikupelekeeni nyinyi Waislamu, shana'anu qaumin, kuwachukia watu, ansaddukum anil masjidil haram, kwa kuwa walikuzuieni na msikiti mtukufu, yani kuingia kufanya umra, an ta'tadu, kuwafanyia uadui, yani kuwafanyia jeuri kwa kuwashambulia na mengineyo. Kwa maana kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliota anaingia umra, anafanya ziara katika nchi ya Maka. Wakati huo walishapambana na Makuraishi katika vita vya Badr, katika vita vya Uhud na katika vita vya Khandaq. Kwa hiyo kulikuwa na uadui kati yao. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaota kwamba anaingia yeye na masahaba kufanya umra, kufanya ziara katika kipindi hicho. Akawaambia masahaba, wakaondoka masahaba kuelekea Maka. Mpaka alipofika karibu na Maka akaweka kambi, akamtuma Uthman akawape taarifa watu wa Maka kwamba sikuja kivita, nimekuja kuifanyia ziara nyumba tukufu, msikiti mtukufu wa Maka. Kwa hiyo pamoja na kurupukushani yote zilizotokea, mwisho wakakubaliana kuandika mkataba wa amani. Miongoni mwa masharti ya mkataba ule ni kwamba mwaka huu wasiingie kufanya umra, lakini waje mwakani. Mwaka huu hatuwezi kukuruhusuni, lakini tunatoa ruhusa hii, mwakani mtaingia, ruhusa. Mtume akalikubali hilo. Baadhi ya masahaba likawa ni zito sana kwao, akiwemo Saidna Umar. Akenda kumwambia Saidna Abubakar, Mtume alituambia sisi tutakwenda kufanya umra, mbona sasa sisi tunarudi hapa, sababu nini? Akamwambia, kwani kakwambia mwaka huu? Kasema kaota anafanya ziara pamoja nasi lakini hakusema mwaka huu. Akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, bwana Mtume, tuambia kwamba wewe umeota na ndoto yako ni sehemu ya wahi, kwa hiyo sisi tumefika hapa, vipi tunakubali udhalili kwa tusinge Maka ile pale? Akamwambia, kwani niliwaambia mwaka huu? Akamwambia Umar, usiwe na wasiwasi, sisi tutaingia Maka na utafanya umra wala usiwe na shaka. Wakakubaliana warudi, wakubaliana warudi. Wakati wanarudi ndio ina maana ikawekwa kitu kinaitwa Sulhul Hudaybiyah, sulhu au makubaliano ya eneo la Hudaybiyah. Waliporudi ikawa wengine wananungunika, bana, kwa nini tusiingie sisi? Ndipo ikatambulishwa Suratul Fath.
Kuwapa maliwazo na kuwaambia kabisa kwamba swala hilo ni kweli, kwamba mtaingia. Laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bilhaq latadkhulunna almasjida alharama insha Allahu aminin muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafu, mpaka mwisho hizo aya, kwamba Mwenyezi Mungu kamsajishikia mtume wake ndoto yake kwamba nyinyi mtaingia, lazima mtaingia katika mji wa Maka hali ya kunyoa vichwa vyenu na hali ya kupunguza. Hamtaogopa, hamtakuwa na hofu, msiwe na haraka na mambo mazuri hayataki haraka, nyinyi mna hamasa, kwa hiyo nyinyi mtaingia. Na kweli mwaka ulipofika ule mkataba, wakaingia zao Maka, wakaambia ingieni, nadhani wakapa masaa mawili tu, mshamaliza muondoke. Msalama kama vile mali yao. Wakaingia wakafanya ziara, na ule ulikuwa ndio ushindi. Ndio maana masahaba anasema kunna na'uddu sulha fatha, ile suluhu sisi ndio ilikuwa tunahesabu kwamba ndio Maka tushaifungua. Watu ambao ilikuwa hawawezi kutusikiliza, leo tunawekeana nao mikataba ya amani. Leo wameturuhusu mwakani tuingie tufanye umra ndani ya Maka mbele ya macho yao. Kweli sisi tumekwisha shinda, na kweli ushindi ulitokea pale. Yale yale walioyavunja katika mkataba ule wa Sulhul Hudaybiyah, manake kulikuwa na watu ambao waliruhusiwa kuingia katika dhima ya Mtume na kuingia katika dhima ya Makuraishi. Anayetaka kuingia kwenye dhima ya Makuraishi, ina maana hukumu yake ni hukumu ya Makuraishi. Atakayeingia katika dhima ya Mtume, hukumu yake ni kama dhima ya Waislamu. Atakayewashambulia kwa sawa akawashambulia Waislamu. Kwa hiyo Makuraishi kuna watu ambao walikuwa wakawashambulia ambao wameingia katika dhima ya Mtume, ikawa ni sababu ya kwamba wamevunja makubaliano, sasa tukaifungua Maka. Wakarudi mwaka uliofika wakaingia Maka, wakawa wanabeza wale watu waliotoka Maka, wale wamekonda hao, da maskini tena wale mandiangalia walipungua. Mtume akaambia fungueni, yani mnapokwenda vao, lakini wakati uko Maka mjitanue, waone hii misuli kwamba wako sawa, sio kwamba tumekonda, tuko vizuri. Mmeviona vitofa hivi vimekaa vizuri, kuonyesha kwamba sisi hatukuumia na chochote, kwa sababu masahaba walipoingia Maka hali ya hewa iliwaathiri sana wale muhajirin, hali ya hewa Maka ya Madina iliwaathiri sana, wakapata homa inajulikana kama homa ya Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaomba kwamba homa hii Mwenyezi Mungu yamishe, peleke kwa wapi wapi huko, kwa kumbe watu wengine wakapata afya njema.